Afrika ina historia mbalimbali kuhusu viongozi wake na matukio mengi yametokea kwa viongozi wa nchi za Afrika katika nyakati tofauti. Matukio ambayo baadhi yake yamekatisha uhai wa viongozi hao ambao kwa namna tofauti walikuwa na mchango katika jamii zao. Ayo TV inakuletea orodha ya marais 10 waliouawa kipindi cha uongozi wao. Wa kwanza ni Mohamed Anwar El Sadat. Huyu alikuwa rais wa Misri ambaye aliuawa akiwa na umri wa miaka 62. Kabla ya kuwa rais wa Misri, El Sadat alikuwa makamu wa rais wa nchi hiyo, kipindi ambacho rais alikuwa Gamal Abdel Nasser. Kabla ya kuuawa, El Sadat alikuwa kiongozi maarufu na alipendwa sana na watu wake kwa kazi mbalimbali alizofanya, ikiwa ni pamoja na kuleta amani kati ya Misri na taifa la Israel hadi kufikia kusaini makubaliano ya amani baina ya nchi hizo mbili.
If Israel starts it, I have no choice. But I am not planning any offensive. I told you this. I tell you this now, as I told you before, when I was planning the offensive, I said I am planning for the offensive. And you didn't believe me at that time. I think you should believe me now. I'm not planning any offensive. The Arabs are not planning. Syria also is not planning any offensive.
Jambo hili lilimfanya apewe tuzo ya heshima ya amani, yani Nobel Peace Prize. Hata hivyo, suala hili halikufurahisha watu wote, hususan baadhi ya wafuasi wa dini ya Kiislamu ambao walipanga mashambulizi juu yake, na hatimaye Oktoba 6 mwaka 1981, ofisa wa jeshi alijulikana kama Islam Bail alimuua kwa kumpiga risasi kadhaa Rais El Sadat. Islam Bail alikamatwa baada ya muda mfupi na kuhukumiwa kifo kwa uhalifu huo. Rais mwingine ni Juvenal Habyarimana. Huyu alikuwa kiongozi wa nchi ya Rwanda aliyeuawa akiwa na miaka 57 baada ya kuongoza nchi yake kwa miaka 21. Juvenal aliingia madarakani kwa kuipindua nchi pindi akiwa na umri wa miaka 36, jambo ambalo lilimuongezea maadui kila miaka ilivyozidi kusogea. Siku ya Aprili 6 mwaka 1994, akiwa kwenye ndege ambayo ilikuwa inajiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali, Rais Habyarimana akiwa na rafiki yake ambaye pia alikuwa ni rais wa Burundi, Cyprien Ntaryamira, ndege yao ililipuliwa na miili yao haikutambulika kabisa. Mauaji haya ya viongozi hawa wa juu wa serikali za nchi zao yalichangia kwa kiasi kikubwa kuanza kwa mauaji ya kimbari nchini Rwanda ambayo yalisababisha vifo vya mamilioni ya watu nchini humo. Rais mwingine aliyeuawa ni Laurent Kabila ambaye alikuwa na miaka 61 wakati anauawa. Rais huyu alikuwa ni wa nchi ya Zaire ambayo ilikuja kuwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, yani DRC, ambaye aliingia madarakani baada ya kuupindua utawala wa Mobutu Sese Seko, ambaye pia aliingia madarakani kwa kupindua serikali iliyopita. Kabila alikuwa mfanyabiashara, lakini aliamua kuacha kazi hiyo na kuamua kuingia kwenye vita vya kwanza vya nchi ya Kongo, na baada tu ya kumuondoa Mobutu alianza kufanya mageuzi katika nchi na serikali.
Ili tujue Sese Seko kama atabaki muda gani tena kule kwenye chateau yake ya Gbadolite kule.
Mchana wa tarehe 18 Januari mwaka 2001, mmoja wa walinzi wake alimpiga risasi kadhaa na kutaka kutoroka, lakini hakufanikiwa kwani naye aliuawa na maaskari wengine papo hapo. Laurent Kabila alitibiwa kwa siku 2 kabla ya kupoteza uhai wake. Siku 10 baada ya kifo chake, mwanaye Joseph Kabila alichukua nafasi ya baba yake na kuwa rais wa DRC mpaka leo. Rais wa nne ni Melchior Ndadaye. Huyu alikuwa rais wa Burundi na aliuawa akiwa na miaka 40 mnamo Oktoba 21 mwaka 1993. Melchior alikuwa rais wa kwanza kutoka kabila la Wahutu kuchaguliwa kidemokrasia nchini Burundi mwaka 1993. Watu wa kabila la Watusi hawakufurahishwa na ushindi huo, na wiki moja kabla ya kuapishwa kuingia madarakani, jaribio la kumuua lilifanyika lakini halikufanikiwa. Lakini karibu miezi mitatu tu akiwa ameanza kazi kama rais, aliuawa na jeshi la waasi wa kabila la Watusi. Rais mwingine ni Cyprien Ntaryamira. Huyu ni rais ambaye aliingia madarakani kuziba pengo la rais wa Burundi Melchior Ndadaye aliyekuwa ameuawa Oktoba mwaka 1993. Miezi 6 tu baada ya kuingia madarakani, Rais Cyprien aliuawa. Ndiye aliyeuawa kwenye ndege na rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana baada ya ndege yao kulipuliwa angani ilipokuwa inajiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali, tukio ambalo lilisababisha kutokea kwa mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Kiongozi mwingine ni Mohamed Boudiaf. Huyu alikuwa ni rais wa nchi ya Algeria na aliuawa akiwa na miaka 73 mwaka 1992. Inaelezwa kuwa alikuwa kiongozi mkali.
Na ambaye hakuvumilia utendaji kazi wa kizembe, na hili lilimfanya apate maadui wengi sana. Majaribio mbalimbali ya kumuua yalifanyika dhidi yake na hata kuna kipindi aliamua kutoroka nchini kwake ili aende kujificha na kukimbia wanaowinda uhai wake. Baada ya kujificha kwa miaka 27 akiwa nchini Morocco, katika hali ya kushangaza aliombwa kuongoza mapinduzi ya nchi yake ya Algeria na baadaye kuchukua uongozi wa nchi hiyo kama rais. Ni miezi minne tu baada ya kuingia madarakani, Juni 29 mwaka 1992, Boudiaf aliuawa na mlinzi wake wakati akiwa anatoa hotuba kwenye kipindi cha televisheni, ikiwa ni mara ya kwanza kwenda nje ya Algeria kama rais. Bare Mainassara, huyu ni kiongozi mwingine wa serikali ya Niger na aliuawa akiwa na umri wa miaka 49 mwaka 1999 Aprili 9. Rais huyu pia alichukua uongozi kwa kufanya mapinduzi ya serikali, na kwa kuwa kitendo hicho kilisababisha watu wengi wamchukie, aliamua kuanza mchakato wa kufanya suala hilo la mapinduzi kuwa la kisheria. Aliamua kuandaa uchaguzi wa kidemokrasia ambao alishinda kwa asilimia 52. Upinzani walichukizwa na ushindi huo, kwani waliamini si wa kweli na kushinikiza matokeo hayo yafutwe, lakini Bare hakukubali kuachilia kiti hicho. Jeshi liliamua kuingilia kati suala hilo na Rais Bare aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akielekea panda helikopta katika uwanja wa ndege wa Niamey. Kiongozi wa mapinduzi hayo Dauda Malam Wanke akachukua kiti chake. Mwingine ni Samuel Doe, aliongoza nchi ya Liberia kabla ya kuuawa mwaka 1990 akiwa na miaka 39. Kabla ya Samuel Doe kuingia madarakani, nchi hiyo ilikuwa chini ya utawala wa Marekani wenye asili ya Liberia kwa zaidi ya karne, mpaka kiongozi huyo alipoongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuua Rais William Tolbert Jr. na yeye kuchukua kiti chake. Mawaziri wa rais aliyeuawa Tolbert pia waliuawa hadharani siku 10 tu baada ya tukio hilo la bosi wao, na Doe akawa kiongozi wa kwanza mwenye asili halisi ya Liberia na kuongoza kwa miaka 10. Mwaka 1989 Desemba ilitokea vita ya wenyewe kwa wenyewe baada ya rafiki wa zamani wa Samuel Doe, Charles Taylor, aliyekuwa amefungwa katika gereza moja nchini Marekani, kutoroka na kuunda kikundi cha waasi na kuingia nchini Liberia kupitia Cote d'Ivoire. Siku chache baadaye Rais Doe alikamatwa na kikundi hicho na kuteswa sana kisha kuuawa Septemba 9 mwaka 1990 na baadaye mwili wake kupitishwa kwenye mitaa ya Monrovia ukiwa mtupu ili watu wauone. Rais mwingine ni Thomas Sankara. Yeye alikuwa ni rais wa nchi ya Upper Volta aliyeongoza nchi yake kwa miaka 4 tu kabla ya kuuawa akiwa na umri wa miaka 37. Sankara alikuwa kiongozi kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi akiwa na miaka 33. Inaelezwa kuwa Sankara alichochea maendeleo ya uchumi kwa kiasi kikubwa sana nchini humo na hata kubadilisha jina la nchi yake kutoka Upper Volta hadi Burkina Faso, ikiwa na maana ya nchi ambayo watu wake sio wala rushwa. Alikuwa pia rais wa kwanza Afrika kuteua wanawake kushika nafasi za juu kwenye baraza lake la mawaziri. Baada ya miaka 4 tu tangu aingie madarakani, Sankara aliuawa Oktoba 15 mwaka 1987 baada ya serikali yake kupinduliwa na rafiki yake wa zamani Blaise Compaore. Sankara anatajwa kuwa kiongozi aliyependwa sana na watu na hata vitabu vingi vimeandikwa kwa kumbukumbu na heshima yake. Rais wa mwisho ni Muammar Gaddafi. Huyu alikuwa rais wa Libya ambaye ndiye rais aliyeongoza nchi hiyo kwa kipindi kirefu zaidi, na kama angekuwa hai hadi sasa ndiye ambaye angeshikilia rekodi ya kiongozi wa Afrika aliyekaa madarakani kwa kipindi kirefu, akifuatiwa na rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Gaddafi aliingia madarakani baada ya kuupindua uongozi wa Mfalme Idris na kufanya nchi hiyo kuongozwa chini ya serikali ya jamhuri na kukaa madarakani kwa miaka 42 kabla hajauawa. Kiongozi huyu hakupendwa sana na serikali ya Marekani wala jumuiya ya kujihami ya NATO, na hata alishawahi kuongoza nchi yake kwenye kuepuka shambulio la bomu la Marekani mwaka 1986. Mwaka 2011 alitokea mapigano nchini humo ya baadhi ya watu kumpinga Muammar Gaddafi ambayo yalipelekea vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, na ndipo Marekani na NATO walipowaunga mkono waasi na kuangusha serikali ya Gaddafi. Oktoba 20 mwaka 2011, Gaddafi akiwa na miaka 69 alikamatwa na kuuawa, na huo ukawa mwisho wa uongozi uliokuwa wa miaka mingi kuliko yote duniani. Na hiyo ndiyo historia fupi ya baadhi ya viongozi wa Afrika ambao waliuawa wakiwa bado kwenye uongozi wao. Kwa